Wavuvi na wafanyabiashara wengine wa uvuvi ambao wanatangaza migomo ya aina mbalimbali kwa ajili ya kuwagomesha wananchi kufanya biashara, waache utaratibu huo. Serikali kama kuna shida yoyote ambayo inafanyika katika biashara ya zao hili la samaki, serikali itachukua hatua dhidi ya wafanyabiashara wake, dhidi ya wawekezaji wake, na utaratibu upo. Kwa hiyo vikundi vya watu ambavyo vinajitambulisha mahala mbalimbali kutangaza wao ni wawakilishi wa wavuvi na kuwatangazia wavuvi kugoma, waache. Kwa sababu hata mimi mwenyewe sababu za kushuka kwa soko hili, kwanza sikuambiwa kama waziri mwenye dhamana, ofisi yangu haijaelezwa. Wafanyabiashara wamepata maamuzi hayo juu ya vikao vyao na kuishusha bei bila hata kuihusisha serikali. Wenye viwanda wote, mawakala, viongozi wa mawakala wanaoleta samaki viwandani na baadhi ya wawakilishi wa wavuvi, tutafanya kikao Mwanza ili tupate sababu za kwa nini imekuwa hivi. Kama kikao hakitapata majawabu juu ya jambo hili, nitaunda timu ambayo itafanya kazi yake haraka sana ya kufuatilia kuupata ukweli wa jambo hili, na baada ya hapo serikali itaingilia kati juu ya jambo hili kuliona kwamba lina uhalali kiasi gani. Kama ni bei wafanyabiashara wamefanya kwa nia ya kujipatia kipato cha wao au faida zao binafsi na sio uamuzi wa soko la dunia, serikali itatoa maelekezo. Serikali haikubaliani na utaratibu huu unaotumika sasa hivi wa wenye viwanda na wawekezaji kushusha bei kwa muda wao wanaoutaka na kuamua wao kukaa vikao vyao na kuamua bei iweje. Hilo halitakubalika. Na kuanzia sasa haitakubalika tena kusikia wenye viwanda tu mmekaa mkapunguza bei. Kupandisha pandisheni, lakini kupunguza hapana. Hamwezi kupunguza bila kuiarati serikali juu ya kile kilichowasibu. Mnakaa vikao vyenu mnaamua tu leo bei iwe hivi. Haiwezi kukubalika na haiwezi kuwa hivyo. Lazima kama kuna swala lolote limetokea la kibiashara za kimataifa, la soko la dunia, bei imeshuka, serikali iarifiwe juu ya kushuka kwa bei ya soko, lakini juu ya kushusha kwa bei hiyo, ili wote tuwe na uelewa wa pamoja. Serikali ikilalamikiwa na wananchi wake ijue inalalamikiwa jambo gani na ijue sababu zilizosababisha jambo hilo kufikia hapo. Rasilimali zilizoko ziwani zinalindwa kwa nguvu zote, zinavunwa na Watanzania wote kwa haki, ili ziweze kuwa endelevu kwa kizazi cha leo na kizazi na vizazi vinavyokuja. Lakini na nyinyi wenye kiwanda mnayo kazi, mnayo nafasi kubwa ya kuhakikisha kwamba nia hiyo ya serikali inafanikiwa.
Uzalishaji umetoka tani 4 hadi 9 kwenda mpaka tani 13 hadi 17, 18 sasa hivi. Kwa hiyo tunasema kwa uhakika kwamba samaki wameongezeka, lakini sababu ya kutokupata samaki kwa hizi siku tatu tunashindwa kuelezea ni kwa nini. Labda tu niseme kwa ile kauli aliyotoa mkuu wa wilaya kwamba wavuvi wameandika barua kwamba hawataleta samaki, lakini sisi hawajatupatia nakala hiyo.
Serikali haikubaliani na kushuka kwa bei, na serikali haijaona sababu zozote zile za kushusha bei. Kwa hiyo wenye viwanda mnayo nafasi kabla serikali yenyewe haijawapangia, kwa sababu kama tutashindana sisi tutaweka mstari kwamba samaki wa Tanzania watauzwa kwa bei hii.
Asante na shukrani za dhati zikufikie wewe ambaye umeamua kuchagua Icon TV. Mimi naitwa Dan Kaboma, the Icon mwenyewe, steering wa mji, lakini mimi ndo Icon TV CEO. Lakini kuelekea Desemba 22, 2018 ambao tunakwenda kutimiza miaka miwili tangu kuanzishwa kwetu. Na nachukua fursa hii kuweza kuwashukuru wote ambao wameweza kuisababisha Icon TV iweze kuwa kama Icon TV ambapo inaonekana pia sasa hivi. Na kuna changamoto nyingi kwa kweli ambazo pia tumeweza kukutana nazo kama binadamu, lakini kama chombo chengine pia cha habari. Na moja ya changamoto kikweli ambayo naikumbuka mpaka sasa hivi na sidhani kama nitaweza pia kuisahau ni Nakumbuka mwaka jana wakati tunatoka kazini, ilikuwa ni maeneo ya Sinza, tuliweza kuvamiwa pia na vibaka na kuweza pia kunyang'anywa vifaa vitendea kazi pia kwa ujumla. Kwa hiyo kitendo ambacho pia kiliweza kuturudisha nyuma kwa asilimia kubwa pia zaidi. Kwa hiyo kikweli ilikuwa ni changamoto kubwa, kwa sababu kwanza ilikuwa ni kipindi ambacho tunaanza, unaona. Kwa hiyo baada ya kuturudisha nyuma hatukuwa pia tena na vifaa vingine ambavyo viliweza kutusaidia kwamba sisi tuweze kuendelea pia na kazi. Kwa hiyo tuliweza kusimama pia kuto kuendelea pia na kazi. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana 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 sana. Ziko nyingi na tutaendelea kujulishana zaidi kadri ya muda pia utakavyokuwa unaenda kuelekea Desemba 22.